Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ni somo la 12 la robo ya pili ya mwaka wa 2024, somo linalosema matukio ya kufunga historia ya dunia. Hii ni Juni 15 hadi 21 na hii ni Sabato mchana. Katika somo la juma hili tutajielekeza katika kitabu cha Yohana sura ya 8 ya 32, Ezekiel 20 aya 12 na ile aya 20, Ufunuo sura ya 7 aya ya kwanza na ya pili, Ufunuo 14 ya kwanza, Yoeli sura ya pili ya 21 hadi 24, Hosea sura ya 6 ya 3, Yakobo sura ya 5 ya 7 na ya 8, na mwisho ni Ufunuo wa Yohana sura ya 18 ya kwanza hadi ya 4. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 23 na ile aya 23. Neno la Mungu linasema, inunue kweli wala usiiuze, naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Fikiria kuwa una binti wa umri wa miaka 13 hadi 19 akiendesha gari kurudi nyumbani kutoka chuo kikuu kwa likizo ya majira ya joto. Unapomgoja afike, unafuatilia ripoti za hali ya hewa kwa wasiwasi. Unakuwa na wasiwasi kwa vile hali ya hewa inakuwa mbaya kwa haraka sana. Mawingu ya dhoruba yanatanda kwenye upeo wa macho. Upepo unavuma kwa nguvu, mbingu inafunguka na mvua kunyesha. Miti inatikiswa na upepo. Mara barabara kuu ya nyumbani haipitiki. Kisha unasikia kutoka kwa mmoja wa jirani zako kwamba inawezekana kupitia kwenye barabara ya upande wa pili. Magari yanaweza kuzunguka matawi ya mti yaliyoanguka. Ingawa mawasiliano ni magumu, unadumu kumtumia binti yako ujumbe mfupi wa maandishi, ukieleza kwa makini jinsi anavyoweza kufika nyumbani kwa usalama. Zaidi ya kitu kingine chochote, Yesu anataka kutuvusha kwa dhoruba za maisha na kutufikisha nyumbani. Ellen G. White anaandika, dhoruba inakuja yenye ghadhabu isiyozuilika. Je, tuko tayari kukutana nayo? Kusudi la maisha, kifo, ufufuo na huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni ni kuhakikisha kwamba tunafika nyumbani. Ujumbe wa kinabii wa Danieli na Ufunuo ni maagizo matakatifu hasa kwa watu wa wakati wa mwisho, ili kutusaidia kupita katika dhoruba za maisha, ili kwamba siku moja tuweze kuhisi kukumbatiwa kwa upendo na Mwokozi mwenye upendo. Kusudi la somo la juma hili ni kufunua kile neno la kinabii linachosema kuhusu matukio ya siku za mwisho na kugundua upya nguvu za Kristo za kutuvusha katika pambano la mwisho la dunia na kutufikisha nyumbani. Jifunze somo la juma hili kulingana na sura ya 37 na 38 ya Pambano Kuu, kujiandaa kwa ajili ya Sabato ya Juni 22. Jumapili mada inasema uaminifu kwa Mungu na neno lake. Jumatatu kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu. Jumanne, je, tunamwabudu nani? Jumatano, mvua za vuli na masika. Alhamis tutajifunza kilio kikuu na Ijumaa jifunze zaidi. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili la leo. Usipange kukosa kuendelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Mungu akubariki na karibu tena.